Wajasiriamali wanaojihusisha na uuzaji wa vyakula katika jiji la Tanga wametakiwa kuzingatia kanuni za afya ili kumlinda mlaji na kuepuka uwezekano wa kuibuka kwa magonjwa ya mlipuko.
Mazingira ambayo yanauza bidhaa hizi za chakula ni hatarishi.
Katika maeneo mbalimbali ya jiji, hususan kipindi waumini wa dini ya Kiislamu wakiendelea kutekeleza moja ya nguzo muhimu ya dini hiyo ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajasiriamali nao wanatumia kuwa ni fursa kwao wakiuza vyakula mbalimbali kwa ajili ya futari.
Na wengi baada ya kufunga jioni wanafika sehemu kama hizi kwa ajili ya kupata chakula, wengine wanachukua vitu kwa ajili ya kufungua mwazini.
Alice Maungu ni mratibu wa usalama wa chakula katika jiji la Tanga. Akafika eneo la kati ya barabara ya 9 na ya 10 kutoa elimu kwa wajasiriamali hao namna ya kuzingatia kanuni za afya.
Leo tumekuwa na zoezi maalum kwa ajili ya kuwaelimisha wenzetu kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanapoendelea kufunga, lakini tumeona kwamba mazingira ambayo yanauza bidhaa hizi za chakula ni hatarishi, hasa ukizingatia kanuni za usafi na kanuni za usafi wa chakula ni kama hazizingatiwi. Kwa hiyo tumeona ni vizuri, kwa sababu ni mwezi maalum, tumeona tuwape elimu. Inawezekana mtu anafanya kwa kutokujua au ameona tu kwa sababu anaweza akafanya akapata biashara akapata fedha, lakini tumeona kazi yetu sisi ni kulinda afya za walaji, lakini pia kuwalinda wale wanaofanya zile biashara wafanye katika kanuni na taratibu zilizowekwa. Hivyo leo tumeamua kutoa elimu hii ili kwamba hata kama wanafanya hizo biashara kutoa huduma kwa walaji, wazitoe hizo huduma katika hali ya usalama na katika hali ya kuwalinda wanaotumia zile bidhaa. Kwa mfano, kuwa na kabati maalum la kuhifadhi bidhaa zao, na wawe na vifaa maalum vya kuchukulia bidhaa za chakula kama andazi, wawe na uma au kichomea cha kuchukulia bidhaa na kumwekea mteja wake. Lakini pia ikiwezekana waweze kuvaa hata sare nyeupe kwa ajili ya kuwalinda wenzetu ambao wanaendelea kununua bidhaa kwa ajili ya kwenda kufanya iftari au bidhaa kwenda kula majumbani mwao. Lakini pia tunaona kabisa kwamba kuweka bidhaa wazi hadharani ni hatari, kwa sababu inzi wanatua, vumbi linaweza likaingia na kuweza kuchafua kile chakula na kinaweza kikasababisha madhara kwa yule ambaye anakitumia, hasa tukizingatia mwezi huu ni mwezi mzuri wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa kufunga, kutimiza nguzo za Uislamu. Lakini pamoja na kutimiza hizo nguzo, basi tuangalie hali ya usalama wa wenzetu ambao wanatumia hizo bidhaa.
Wajasiriamali hao pamoja na walaji wanaonesha kufurahishwa na zoezi hili la utoaji wa elimu juu ya uendeshaji wa biashara hiyo.
Elimu iliyotolewa na wataalamu hapa kuwaelimisha ni elimu ni nzuri, waweze kuzingatia. Wanaweza wakatengeneza masanduku ambayo wakawa wanafunika chakula kinaonekana, ama wanaweza wakaweka chakula kufunika na maplastiki ili chakula kiwe kinaonekana. Elimu iliyotolewa ni nzuri, wakiifuata itazingatia, kwa sababu wasitegemee sheria. Unaona, yani tufate, yani tutii sheria. Kwa hiyo wakifuatilia huo watafanya biashara zao nzuri bila bughudha yoyote.
Kama mteja, ninawaambia hawa wauzaji au wapikaji wa hivyo vyakula wazingatie usafi, mazingira yawe salama kwa wananchi. Wananchi wazingatiwa katika mazingira ambayo yapo katika usafi.
Mimi ni mfanya biashara, nimefurahika sana na semina au na zoezi lilotolewa na maafisa wetu wa afya kuhusiana na masuala ya kuelimisha masuala ya usafi. Kwa kweli hakika hali ya mazingira ya biashara haiko katika hali ya mwelekeo mzuri. Vyakula huwa vinawekwa hadharani, vinakuwa wazi, vinapata hali ya kuingia vumbi, na hususan wenye kufanya biashara hizo pia wanafanya biashara katika mazingira ambayo si salama.
Tunashukuru kwa kupata elimu kama hii, kwanza ni funzo, na pia vile vile tunashauri wenzetu waweze kuweka bidhaa zao au biashara zao katika sehemu iliyohifadhiwa kwa ajili ya usalama zaidi.
Kazwika Juma, Tanga TV.